Swali lingine? Swali lingine kama lipo? Maswali hamna eh? La pili, karibu.
Naam, habari za asubuhi mtazamaji wa Spotika Online TV. Kuhusiana na sakata la usajili ndani ya kikosi cha Young Africans, tumepokea taarifa mpya asubuhi hii ya leo ikiwa ni Jumanne ya Novemba 14 mwaka 2023 kutoka katika dawati lile la habari na mawasiliano la klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans chini ya ofisa habari wa timu hiyo Ali Saleh Kamwe. Sasa nikukumbushe tu ya kwamba dirisha la usajili la kwa maana dirisha dogo la usajili kuelekea katika mzunguko wa pili wa ligi kusoka Tanzania bara linatarajiwa kufunguliwa mwezi Disemba, ambapo ni siku chache zijazo. Na tayari tumeona rais wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans alisafiri kuelekea kule nchini Afrika ya Kusini, huku taarifa za kichunguzi zikiweka wazi kwamba yuko huko kwa ajili ya kwenda kukamilisha dili la striker, ambapo watu wengi ama taarifa nyingi kwenye mitandao zimekuwa zikieleza kwamba Young Africans wamekuwa wakimfuatilia kwa ukaribu kabisa striker wa kikosi cha Kaizer Chiefs ya huko nchini Afrika ya Kusini, Ranga Pinel Chivaviro, striker ambaye si mara ya kwanza Young Africans kumhitaji, kwani hata dirisha kubwa la usajili wakati huo striker huyo akiwa anakipiga ndani ya kikosi cha Marumo Gallants ya huko nchini Afrika ya Kusini kabla ya kushuka daraja, alihusishwa kujiunga na Young Africans kama mbadala sahihi wa nyota wa Young Africans Fiston Kalala Mayele ambaye yeye aliondoka ndani ya kikosi hicho kujiunga na Pyramid FC ya kule nchini Misri. Sasa taarifa ambazo Spotika Online TV imezipata leo asubuhi kupitia katika kipindi cha michezo cha Sports Arena ya Wasafi FM ni kuwa Young Africans mpaka muda huu kuendana na taarifa ambayo imetolewa na ofisa habari wa timu hiyo Ali Shaban Kamwe ni kwamba wamekwisha kukamilisha usajili wao ndani ya kikosi hicho na sasa kilichobaki ni kutangaza tu majembe mapya ambayo yanakwenda kuingia ndani ya kikosi hicho katika dirisha hilo la usajili la kwa maana ya dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa katikati ya mwezi Desemba mpaka Januari. Ni takriban mwezi mmoja hivi kwa ajili ya kufanya maboresho ya kikosi kocha Young Africans. Mpaka sasa Young Africans wamekuwa wakihusishwa na majina makubwa mawili, Ranga Pinel Chivaviro kutokea kule nchini Afrika ya Kusini, lakini pia zipo taarifa kuhusiana na winga Mkongomani ambaye anakipiga ndani ya kikosi cha AS Vita ya kule nchini DR Congo, Ellie Mpanzu ambaye ni miongoni mwa viungo bora kabisa wa kule nchini DR Congo akishambulia kutokea pembeni. Lakini hapo majina mbalimbali pia ambayo yanaendelea kuhusishwa na Young Africans katika dirisha hili la usajili, wengine wakitokea kule nchini Ivory Coast. Lakini yote kwa yote, ofisa habari Ali Kamwe anasema tayari wamekwisha kukamilisha usajili wao na kilichobaki sasa ni kutangaza tu majembe mapya. Je, Ellie Mpanzu na Chivaviro ni wananchi? Ni swala kusubiri na kuona. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi ya kuwa sehemu ya familia hii kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ya mkutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.